Bwana, kwa upande wa Yanga chukua hii kutoka kwangu. GSM ameshusha mwamba kutoka Ufaransa. GSM kashusha mtu ambaye hizi ndio kazi zake, na wenzetu barani Ulaya wametutangulia kwa miaka mingi sana katika masuala mazima ya soka na vitu vingine, na hasa kwenye upande wa jezi wako vizuri mashallah. Yaani ukizungumzia Ulaya kwetu sisi tunachukua kama kioo, kwa sababu hata soka tunaangalia vitu vingi sana ambavyo tunakuja kuimplement kwetu. Kwa hiyo uamuzi wa Yanga kuingia makubaliano na huyu designer wa jezi kutoka Ufaransa ni kwangu mimi ni uamuzi mzuri. Mimi napenda kusapoti na kuunga mkono jitihada za yeyote ambaye anayefanya kazi kwa kiwango kikubwa na kwa kuzingatia weledi na viwango. Nitakwambia.
Karibu mwanamichezo, ni siku nyingine tena tunakutana kuzungumza yaliyojiri hususan kwenye sports na mambo tofauti tofauti, ikiwa ni kipindi ambacho dirisha la usajili pamoja na uzinduzi wa jezi umetanda. Kila mtu macho na masikio yako kwa Yanga na Simba. Kila mtu ana maswali yake. Je, jezi itakuwaje? Je, mchezaji gani anasajiliwa kipindi hichi? Na tuko na Dauka Somba, chambuzi langu, chambuzi la Sauzi. Wenyewe wanamuitaga Malume, anko. Mambo vipi?
Alhamdulillah, Mungu mwema.
Uhakika.
Alhamdulillah. Vipi wewe?
Uhakika.
Uko fiti?
Saubona.
Saubona. Nyapila. Kushap.
Shap. So, kuna hii dili kwanza nataka kwanza nikuulize kwanza. Ukangaba ningedili lika GIRUMUGISHA?
Dili la GIRUMUGISHA bwana kama limerudi tena. Yaani gili la GIRUMUGISHA linasebenza. Linasebenza kakulo na msanje.
Na msanje.
Linafanya kazi sana leo. Yaani leo limewaka, liko moto. Unajua nyakati za usajili unaweza kusikia mchezaji fulani leo anaenda timu A, kesho kutwa anaenda timu B, mara imeshindikana, mara imewezekana. Na Yanga wanahusishwa sana kwa upande wa GIRUMUGISHA kwa sababu ya mahitaji ya mashabiki kutaka kumuona akicheza hapa, lakini gharama za usajili, gharama za kumudu malipo yake sio mchezo. Unaweza ukamsajili lakini inabidi ufunge kibwebwe. Kwa hiyo to me naona Yanga kama wakikamilisha hili dili kama ambavyo inavyozungumzwa, basi watakuwa wamepiga ile target ambayo kila mtu anahitaji. Unajua mwanamke mzuri kila mtu anamuhitaji, na mwanamke mzuri sio kila mtu anayekuwa naye. Umeelewa? Hata wewe na mwanamke wako, siwezi kusema mbaya au mzuri, ila uzuri wake unaujua wewe mwenyewe. Lakini kuna yule mwanamke ambaye kila mtu anakuambia huyu kweli mzuri. Kwa hiyo kila timu ina wachezaji, lakini wachezaji wazuri hawapo kwenye kila sehemu na ni wapo wachache sana. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ataenda kuongeza kwanza ari katika safu ya ushambuliaji, lakini pia kwenye swala pia la branding wataongeza kwa upande wa influence mashabiki, na Yanga wanafanya vizuri sana kwenye swala zima la idara ya mashabiki na wanachama. Kwa hiyo unapomweka mchezaji kama yule, mauzo ya jezi yataongezeka, ushawishi kwenye social media pia utaongezeka. Yaani hivyo vitu vya nje ya uwanja. Ukija ndani ya uwanja yeye mwenyewe ameprove huko alipokuwa. Kwa hiyo kama inavyosemekana kwamba jambo liko vizuri, basi akitua Yanga wapinzani pia nao inabidi waangalie namna ya kuweza kupiga comeback ambayo itaenda kufanya malipuzi katika swala zima la soko la usajili.
Hapo hapo kwanza Dauka kwenye jezi hapo. Mbona hizi kama timu za Simba na Yanga safari jezi imekuwa kama ni siri sana. Kwa Yanga tusikii chochote, kwa Simba tusikii chochote. Hata zile fununu kwamba kitu fulani kimetoka, sijui mdhamini kwa Simba tunajua ni Jeruti always inakuwa ni hivyo. Ila sasa kwa Yanga ni kama hatujajua mpaka sasa hivi, je, atarudi yule sheria au inakuwaje? Mpaka sasa hivi bado hatujapata majibu. Wewe kama expert una chochote cha kusema, labda maybe umesikia kokote?
Bwana, kwa upande wa Yanga chukua hii kutoka kwangu. GSM ameshusha mwamba kutoka Ufaransa. GSM kashusha mtu ambaye hizi ndio kazi zake, na wenzetu barani Ulaya wametutangulia kwa miaka mingi sana katika masuala mazima ya soka na vitu vingine, na hasa kwenye upande wa jezi wako vizuri mashallah. Yaani ukizungumzia Ulaya kwetu sisi tunachukua kama kioo, kwa sababu hata soka tunaangalia vitu vingi sana ambavyo tunakuja kuimplement kwetu. Kwa hiyo uamuzi wa Yanga kuingia makubaliano na huyu designer wa jezi kutoka Ufaransa ni kwangu mimi ni uamuzi mzuri. Mimi napenda kusapoti na kuunga mkono jitihada za yeyote ambaye anayefanya kazi kwa kiwango kikubwa na kwa kuzingatia weledi na viwango. Nitakwambia ukilifanya jambo kwa asilimia 99, hiyo moja iliyobakia Mungu mwenyewe atakubariki, itatimia. Kuvuka mipaka kwenda mpaka barani Ulaya, kuleta designer wa jezi hapa Tanzania kuja kudesign jezi za Yanga sio kitu kidogo. Kuna nchi ngapi hapa Yanga wamezivuka? Kuna designers wangapi Yanga hapa wameachana nao mpaka wanaenda Ufaransa? Nini wamekiona? Kitu gani wanakizingatia? Kitu gani wanakihitaji? Na ushindani sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Yaani jezi Ndio imekuwa chachu ya mashabiki kupendeza kulingana na matakwa ya timu yao. Leo tunaenda kwenye mechi tunavaa labda jezi nyeusi, watu sasa ile chachu ya kupendeza inaanzia kwenye jezi. Leo tunaenda kwenye mechi tunavaa jezi za kijani, watu wanaanza kwenye hivyo, si jezi za njano hivyo. Kwa hiyo ukifanya machaguzi sahihi ya kumleta mtu sahihi katika namna ya utengenezaji wa jezi, kwanza utakuwa umepunguza ule mzigo wa watu kutaka kusubiri. Naamini kupitia interview ndio mara ya kwanza Tanzania inaenda kufahamu, kwako umepata exclusive hii kwamba GSM amemshusha huyu designer ambaye anaenda kutengeneza jezi ambazo zitakuwa na utofauti zaidi ya zile ambazo zimeonekana, hazijawahi kutokea kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi nimezipata. Lakini pia huyu designer anayo nafasi sasa ya kuonyesha kwamba kwa nini Yanga walitoka Tanzania, Afrika Mashariki, wakaenda Ufaransa kufanya naye makubaliano na kwa ajili ya kuweza kuwatengenezea jezi ambazo mashabiki watazitumia katika msimu mzima.
Dauka, kuna mtu ambaye yuko kijijini au tuseme ambaye hana uelewa mzuri wa hizi masuala ya jezi, masuala ya kuwekeza kwenye kiti. Nini umuhimu wa kuwekeza nguvu kubwa kwenye kiti kwa soka kwa hizi timu zetu za Kariakoo?
Kwanza sio kwa timu za Kariakoo, kwa timu zote. Jezi ndio utambulisho wa mchezaji anapokuwa uwanjani, kwa maana kwamba timu A ikivaa jezi za njano, timu B ikivaa jezi nyeupe, tunaanza kujua kwanza wale za njano ndio timu A, wale weupe timu B. Lakini pia jezi ni biashara kubwa, jezi ni chanzo cha mapato kwenye klabu duniani. Miongoni mwa vyanzo vya mapato katika klabu za mpira wa miguu, huwezi kuweka mbali swala zima la jezi, kwa sababu mtu ananunua jezi kwanza kusapoti timu yake, mtu ananunua jezi pili kutokana na matakwa yake kwamba ile nimeipenda, lakini mtu ananunua jezi kwa sababu hataki, yani unaenda kwenye mechi umevaa nguo ya kawaida, kwanza utaonekana wa ajabu. Na ndio maana hata msimu mpya unapoanza watu unaona namna ambavyo wanapanga foleni katika maduka kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kupata jezi. So sio kitu kidogo. Jezi ni chanzo cha mapato. Ukikosea kwenye jezi unaenda kunangwa msimu mzima. Ndio maana watu wanafunga safari wanaenda kwenye nchi tofauti ili kuwapata watu. Kwa hiyo sitaki kusema kama imekuwaje, ila Yanga wameangalia mbali zaidi katika kuhakikisha kwamba hiki chanzo cha mapato hakiji kuwa chanzo cha mapato mpeche mpeche, umeelewa vizuri, hakiji kuwa chanzo cha mapato cha kuungaunga. Ndio maana wameenda Ufaransa kumchukua designer ambaye atakayekuja kuwatengenezea hizi jezi. Chukua maneno yangu, kama Yanga hawatoleta designer wa jezi kutoka Ufaransa, kama Yanga hawatoleta designer wa jezi kutoka Ufaransa, narudia mara ya tatu, kama Yanga hawatoleta designer wa jezi kutoka Ufaransa, njoo kwangu na milioni 3.
Kaka, naomba usimenti hapo hapo. Kwenye ile neno la mwisho ndo nataka mimi usimenti hapo. Naomba usimenti hapo.
Kama Yanga hawatoleta designer wa jezi kutoka Ufaransa, njoo kwangu na milioni 3. Na hizo milioni 3 sio za kwako peke yako. Wewe unachukua 1.5, kameramani anachukua 1.5, kwa sababu watu wanaokaa nyuma ya kamera mnawasahau. Utasikia, mwanangu umefanya interview kali sana, lakini kuna mtu ambaye ndo amefuta yale makosa yako, umechapia chapia kwenye kuuliza, umesahau data, umeteteleka kwenye maswali, au tunawasahau. Kwa hiyo milioni 1.5 yako, milioni 1.5 ya kameramani, kama Yanga hawatoleta designer wa jezi kutoka Ufaransa.
Kwamba hiyo ni exclusive unatupa kwamba Yanga washashusha chuma sasa.
Chukua hiyo.
Sasa Dauka, hawa wana Yanga kuna issue nyingine ambayo imekuwa kama ni story kubwa nayo. Maneno yamekuwa mengi kuhusu hawa wachezaji wetu vijana. Hapa tunazungumzia Kibwana Shomari. Tunasikia amesaini miaka miwili kuongeza mkataba kubakia Yanga. Na Dennis Nkane karudi na pia kasimika miaka miwili. Hivi unahisi ni muda sahihi wa kubakia Yanga au waende kwenye malisho mengine kwa sababu ni tunaona kama ni national team kabisa, ni material kabisa national team, au ni wakati sahihi wa kubakia Yanga?
Kwanza kwenye kubakia ama kutokubakia linakuwa kwanza chaguo la mchezaji, naenda kubaki au naenda pale ili nikapambanie namba. Mpaka wamesaini mkataba wao wanaamini wanao nafasi ya kupambania namba, ila kwangu na washauri wakapambane kweli katika uwanja wa mazoezi, wamshawishi mwalimu. Mwalimu ni mpya, of course ataikuta squad ambayo ilikuwa ikitumika, lakini wachezaji ndio wale wale. Wakimshawishi vizuri, hizi story na haya maswali yatakufa, lakini wakizembea mazoezini basi haya maswali yatakuwa mengi. Kwa hiyo waende wakatu prove wrong kwenye uwanja wa mazoezi ili wapate nafasi kwenye mechi waje kuonyesha kile ambacho walichokuwa nacho. Mimi basi yani sio muumini wa kusema kwa nini wamechukua wachezaji hawa wadogo, kwa nini wamechukua wachezaji vijana. Hapana, wale wanatusaidia katika timu yetu ya taifa, wanapopata nafasi wanaitengeneza Taifa Stars ya baadaye. Ila nawapa tahadhari kwa maana hivi vipaji ambavyo Yanga wamevichukua Ili kipaji kiweze kukua kinahitaji nafasi ya kuonekana na kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo ili hawa wachezaji wakue, wanatakiwa wapate nafasi ya kucheza. Wanapocheza mara kwa mara watakuza vile vipaji, watatusaidia. Hawa wachezaji wa kigeni hata kama wakiwa bora kiasi gani, lakini mwisho wa siku wataondoka, tutabaki sisi na timu yetu ya taifa. Kwa wachezaji wetu wakipata nafasi, mbona tunaona Afrika Kusini wachezaji wao wengi katika kikosi cha Bafana Bafana wanacheza pale nyumbani kwao, umeelewa? Wanacheza Afrika Kusini. Kwa unapopata mchezaji ambaye anapata nafasi kwenye klabu yake, automatically unaenda kuitengeneza national team ambayo ina wachezaji ambao back to back wanapata nafasi.
Sasa tumaliza na ila mchezaji mpya ambaye anasemekana kutoka South Africa ambaye Yanga amemsajili ni forward kutoka Chippa United pale. Anaitwa Figuerado. Kaka, tumemfuatilia kweli huyo mchezaji au ni kukurupuka kusajili?
Kwa sababu bado hajamtambulisha siwezi kuwa hukumu kwamba wamekurupuka. Na sasa hivi Afrika Kusini limekuwa shamba kwa timu zote za Tanzania, ama baadhi, nisiseme zote kwa sababu kuna timu zingine sera yao sera
Na ningetaka ni cement hapo hapo. Kwa nini kama ndo soko limehamia kule sasa hivi South Africa?
Afrika Kusini kwanza ni miongoni mwa ligi bora, zinalipa vizuri, zina miundombinu mizuri. Huwezi kuona kiwanja leo kimefungiwa, kesho kimefunguliwa. Kesho kimefungiwa, kesho kutwa kimefunguliwa. Mara uwanja mbovu, mara sijui matundu ya vyoo hakuna, mara sijui sehemu ya kuchezea mbovu, hakuna. Kwa hiyo wenzetu kwanza kwenye miundombinu wamesogea, lakini pia wenzetu wana makocha ambao wametapakaa duniani. Nitakupa mfano tu, hapa tuna makocha wangapi Afrika Kusini unaowajua na wasiowajua? Sisi tunaweza tukamwangalia Manqoba Ngiti, umeelewa, kwa kocha wa Yanga, lakini tunaweza tukamwangalia Kagisho Dikgacoi, umeelewa, tunaweza tukamwangalia labda Simo Dladla, Fadlu Davids, lakini kwenye hizi hizi timu kuna watu kwenye mabenchi ya ufundi. Simba pale kuna mtu anaitwa Sibu Makula, umeelewa? Yule jamaa ni mzuri sana kwenye fitness, mzuri sana, umeelewa? Mpaka unaona fitness level ya Simba yuko pale, kuna mtu anaitwa Sibu, umeelewa? Sasa hawa wanawakilisha wengi ambao wapo katika nchi mbalimbali Afrika. Kwa uwepo wa makocha wengi kwao, facilitation zile za kwenye ligi yao kuwa nyingi, facility kuwa nyingi, miundo mbinu kwa ambavyo tunavyozungumzia, maendeleo, ulipaji unasababisha sasa na sisi tuone kumbe kuna wachezaji bora wakija huko watapata nafasi. Unaona katika hizi timu ambazo wanahusishwa, sijasikia mchezaji anatoka Mamelodi ambaye first 11 anakuja kucheza. Sijasikia mchezaji anatoka Kaizer Chiefs first 11 au Orlando Pirates kama kina Mofokeng first 11 anakuja kucheza. Unasikia Sekhukhune, unasikia labda Chippa, unasikia Amazulu, yani Richards Bay, timu tofauti tofauti, lakini wakija huku wanacheza katika timu hizi kubwa, na hata kwenye hizo timu ambazo kubwa pale, labda mtu ametoka sababu ya majeraha kama Rushine De Reuck, wakina Neo Maema, umeelewa, walikosa nafasi kwa sababu walipata majeraha, kurudi watu wakawakuta wameshawaka.
Amazulu.
Kwa hiyo wakaja huku wakapata nafasi wakawaka. So unakuja kuona kabisa wenzetu wametuacha mbali. Sio mbaya kujifunza kwa waliyekuzidi, ndio maana sisi tunaenda kwa wenzetu ambao wamefanyaje, wametuzidi, ili kuweza kutengeneza vikosi vyetu.
Maruma, tumalize. Sasa ulitufundisha kutamka neno la kocha wa Yanga Manqoba. Hadi mimi sasa hivi kidogo nimenanilia kaka. Tumwangalie huyo kocha. Kuna mtu hapa haelewi kabisa. Huyu jamaa tunatamkaje?
Huyo anaitwa Kagisho Dikgacoi.
Kagisho
Kagisho Dikgacoi. Kagisho Dikgacoi. Ukipenda muite KG.
KG. Haya, tunamaliza na huyu sasa wa mwisho.
Huyo anaitwa Simo Dladla. So Dladla.
Na hiyo ya mwisho sasa hii.
Simo Dladla.
Ah, Maruma amemaliza.
Poa, shukrani.